Mwakilishi mwanamke wa Kirinyaga Jane Njeri Maina anasema mswada wa marekebisho ya sheria ya afya aliyowasilisha bungeni unahitaji kuungwa mkono na watu ama viongozi kutoka mirengo yote ya siasa kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Mswada huo unaopendekeza kipengee cha kuilazimisha taasisi zote za afya kumlaza au kutoa huduma kwa mgonjwa kabla ya kudai malipo penye ajali. Aidha, mswada huo unanuiwa kupiga marufuku mtindo wa hospitali kuzuia maiti kuzikwa pakiwa na deni la hospitali iwe ya umma au ya kibinafsi.
Mimi nataka kumwomba Ndindi Nyoro, manake yeye ndio nilienda kutetea ile bill pale kwa komiti yake. Najua ni jirani yetu hapa tu. Nataka kumuomba hiyo bill hakikisha ya kwamba imetoka committee stage na imekuja on the floor of the house, ndio wabunge marafiki zangu niwaambie wapitishe ili hustlers wafurahie. Nimekuwa na yule mtu wa kitendawili akaenda kotini na Supreme Court ikafanya maamuzi, na kama hakufurahia maamuzi ya Supreme Court alikuwa na opportunity ya kwenda kwa East African Court.
Kila mtu wakati amegonjeka, hata ukiwa hauna pesa, ya kwamba hospitali yoyote, whether it is private or national, inafaa kukutengeneza kwanza, alafu baadaye waitishe mambo ya pesa. Sio ni nzuri? Ya mwisho tumesema mambo ambayo mengi ambayo inaendelea katika taifa letu, tukiongozwa na mambo ya rasilimali, ugawaji wa rasilimali, na tuna support na tutapeleka hiyo mswada pale bunge ya kwamba mambo ya basari ambayo imekuwa ni changamoto sana hapa kwetu watu wa mlima, ya kwamba tu separate CDF ya infrastructure na mambo pia ya basari, ya kwamba kila mtoto mahali popote katika taifa letu la Kenya, kukisemekana basari ni 5,000, hata mtoto mwenye ako Fafi constituency anapata 5,000.